Anatukana bado. Hiyo 2022 nikasema na huyu tumchukue, sitaki kuwataja wengine, na huyu twende naye. Sasa huyu wa nini? Nikamwambia wewe kila siku anakutukana wewe, kila siku ananitukana mimi. Nikamwambia tuwaonyeshe uungwana wetu. Akapeleka ile idea, akapingwa. Bahati tuko tukajirani zaidi mimi na Nasibu siku zile. Mimi nilikuwa nakaa bado nilikuwa niko Masaki. Nikatoka, akanipigia simu, bwana jioni tukutane. Tulikuwa na kawaida jioni wenyewe tunakaa aka bwana, idea yako bwana imepingwa, lakini walioipinga sasa, waliokuwa wameipinga lakini wananiheshimu, nikawapa kwa nini tufanye hivi, kwa nini tufanye hivi. Mwisho ikapita kwenye ile ndege Qatar Air likampatayo. Mnapoingia pale mshacheki na bodi sasa. Kwenye ndege ana boarding pass, hajui yani boarding pass ni nini, anatoa passport. 2022 December ndio safari yake ya kwanza ya kimataifa. Akibisha mwambie afungue passport kama kuna visa yake nyingine kabla ya 2022. Mimi ndio nilompeleka. Na tukawalaza kwenye mabanda kule World Cup Qatar walitengeneza na mabanda, sasa hivi wanafugia njiwa. Nikamkuta Uturuki kapelekwa na Silent Ocean, ambao yeye mwenyewe anakiri Silent Ocean nilimpeleka mimi. Nadhani mmewahi kuisikia hiyo clip. Mwenzie Baba Levo kachukua hoteli hela yake, allowances zake, yeye kakataa kulala hoteli ili ya save, aseme anunue hata perfume, akawa analala kwenye magodauni yale ya Silent Ocean. Nikapewa taarifa, nikamwambia mtoeni kule, nikamlipia na hoteli, nikamwambia hela yako baki nayo uliopewa. Na mimi kweli ndio nilompeleka Silent Ocean. Sasa huyu mtu akinitukana, akinidhalilisha, kwanza hana hisani, hana fadhila. Mwanadamu anakufanyia wema wa aina hiyo, anakuunganisha na mtu, unapata matangazo, unamtukana kila kukicha, oh, na nyumba, na nyumba, nyumba najua ya nani. Mimi ndo nilolipia duka langu, no nini nini madirisha na milango. Ye hata hajui, hajawahi kutoa hata tofali. Nyumba ya mwanamke, mwambieni atoe hati. Bwana, hii hati ya jina yake nani? Jina yake original. Wewe unakaa kwa nyumba kajengewa mwanamke, bado unatukana watu. Mwijaku, sisi tunakuheshimu mwenzetu, tunakuunga mkono. Alafu mimi nimekukosea nini? Yaani sijakufanyia ubaya, sijamchukua mkeo, sijamlaza dada yako. Kwa nini unafanya hivi? Yaani unadhani mimi nitashushwa brand na Mwijaku? Ndugu zangu, mimi brand nimeipigania kwa jasho, haikuja tu kama shortcut. Yaani imepiganiwa. Usione haya makampuni makubwa yanakuja kwangu. Mimi sitangazi nini majani ya miembe. Unakaa Haji Manara, mara umeenda kwa makochi Haji Manara, ukiamka asubuhi, yani akiamka tu Haji Manara no content. Yani hiyo peke yake kuonyesha how Haji is big. Yani unaamkaje tu Haji Manara, ukialala Haji Manara. Kwa nini asizungumzie shepu lake? Sababu Mwijaku mimi nadhani hakuna anazungumzia, mimi naanikwa. Sawa. Hivi nikimzungumzia Mwijaku, nyie yuko mwanamume gani Tanzania nzima mwenye tako kama Mwijaku? Mbona mimi sijawahi kukaa kulizungumzia tako lake? Yaani nitafutieni mwanamume mmoja tu mwenye shepu kama ile Mark Posh mwenyewe yule hamwezi.
Leo unakaa unamtuja mtu kila siku. Kila siku Haji wewe, Haji wewe. Sasa tunamvumilia kwa dunia tunachoka. Nitafutieni mwanamume mmoja mwenye miipsi. Kafyatuka mtoto wa kiume huko kavimba huko kavimba. Imagine yule ndo unamuona barabarani anakwenda kavaa skin tight. Nchi inatetemeka namna hiyo. Sasa sisi tunakaa kimya kwa sababu tunaona ndio maumbile yako. Wewe unaenda kudhalilisha maumbile yangu, utadhalilisha familia yangu, utadhalilisha why? Why? Mimi ningekuwa naweza mimi kwa sababu haya majibu anayofanya yeye, mimi nimezaliwa ujue katika maeneo hayo. Mimi sijatoka ni kindugu huyu. Lakini namuacha kwa sababu huyu ni mshamba mshamba mshamba, mpori mpori, anatafuta umaarufu kupitia watu, basi namuacha. Lakini sijawahi hata kulizungumzia lile tako lake katika maisha yangu, na sitazungumza. Yaani leo imenitoka kwa sababu mmeniuliza. Lakini nitafutieni mwanamume mmoja tu mwenye tako kama lile nchi. Dada yangu Kajala hamfikii. Hapo ndo analifunika funika na makoti, lakini mwangalie akenda na kama sasa sisi tunakuangalia Mwijaku. Shika adabu yako bwana. Sifanye hii brand ndogo ndogo kwa kila siku. Akirudia, akirudia, akirudia nitafyatua. Yes, atakazungumzia. Maana najua alichokuwa akitaka yeye ni mjibu. Kisha zungumza zaidi. Yaani wewe asubuhi ukiamka, maana mimi si follow page yake. Wananitumia washika, huyu bwana vipi? Huyu bwana vipi? Kila siku unamuacha tu. Wewe mbona una majibu mara 500 ya huyu? Labda puuzeni hawa, ukiwajibu ndio unawapeleka mjini zaidi. Lakini sasa kuna wakati nafika too much. Juzi asema oh, si Jumeirah, wewe Dubai umeenda mwaka jana for the first time. Mimi nimesoma pale primary dadeki. Alkarama primary. Wewe umejua Dubai uzeni, mimi naenda kila baada ya wiki mbili. Jumeirah, Jumeirah, mimi naijua Jumeirah bado majabali, sio Jumeirah hii. Bado majabali, shekhe. Sio mshamba bwana. Hawa watu wa shamba wanakuwa yani si yani kenda trip ya kwanza 2022 ya ndege. Leo unanielekeza mie? Leo unanielekeza mie? Tunawasamehe ndugu zangu. Hawa watu maskini ya Mungu ndio umaarufu wao, lazima watukane watu, lazima wadhalilishe wenza wao, lazima watukanane. Ndio maana hivi wewe nikuulize swali, unawezaje kuwa na image ya ile bank kubwa, taasisi kubwa yenye heshima, au yote ikakuambia wewe uwe brand ambassador? Si unaona brand zake anazozitangaza? Juzi nimekuta kokoto, jamani kokoto analipwa 200,000 300,000. Wewe unaishi kwa mke, mke anayelipwa ifai akhi, sitaki kumtaja lakini sio sawa. Kila siku zungumzia huyu. Mara juzi mnasema oh, mbona Baba Levo kamdhalilisha mke mmoja. Nani alomwanza? Sasa Baba Levo tofauti na Haji. Haji unamtukana, Baba Levo anakufyatua. Na ni kweli alichokisema, sio uongo, ni kweli, aonyeshe bwana. Na akijaribu kuweka hati ya uongo, ile nyumba anasema bilioni 1.3 iliyokaa kipande cha chocolate, akitoa hati ya uongo jela ujue. Mwenye mwambieni bwana, nataka hati. Acha kelele sasa, tushapiga kelele, aweke hati. Si hatuna nyumba, si hatuna chochote, ni malofa tu. We yako kwanza. Wewe unadhani mwanamke mjinga? Nani yote haya? Chaga yule. Unadhani fala wewe? He. Sasa tunakuheshimu ndugu yangu, ndugu yangu. Hatuzungumzi chochote kuhusu wewe. Mimi ningetaka nisingekuwa nazungumzia chochote, ningekuwa nazungumzia tako tu lako. Ningekuwa adili na hilo tu. Bahati mbaya mimi mambo haya ya uasherati na nini sio mambo yangu. Mimi na mambo yangu nyinyi mnayajua.
Lakini kwa tako analo. Mashallah, lazima tusifu maumbile.